Karibu sana.
Asante wewe.
Asante.
Na mambo vipi?
Karibu sana.
Safi. Mambo? Habari zenu? Wazima? Wewe njoo pamoja.
Karibu. Haya.
Kuna chakula gani?
Hapa kuna chips yai, chips kuku, chips mishikaki.
Niletee chips na chips kavu afu niletee na kuku. Chips ya leo hiyo. Sije mkuletea jana ile.
Eh, kabisa. Ah, ya leo kaka. Hatuwezi kufanya hivyo hata siku moja.
Unajua mimi nishazoea kula kwenye hoteli kubwa kubwa.
Ah, usijali kaka.
Baba vipi? Sio ukizoea kula kwenye hoteli kubwa unapata shida sana kula. Hii nakula kwa sababu ni karibia na nyumbani. Si ndio? Yaani ukiwa karibu na wakati mwingine nakuwa na feli sana. Sasa hivi kuna gari yangu imepata breakdown hapa. Hiyo imebidi nipite hapa nile tu.
Asante, karibu sana kaka. Sisi hapa.
Sasa. Unajua inapokuja swala la hoteli. Hoteli sio kitu cha mchezo. Hoteli bana, dada, hoteli usione hivi. Kuna hoteli zina hadhi. Kuna hoteli unakuta hoteli inafanya nini? Na hadhi yake. Hizo hoteli mimi nishakuta hoteli na bosi wangu nakula hoteli kama hii. Mwaka jana Kariakoo pale. Akanipiga memo. Sasa nishazungumza, nishazoea kula kwenye hoteli za nyota 5. Sio nani kidogo nyota 2, hapo imeharibu. Blaza mbona wakupe?
Ah, hamna, hamna. Shakula.
Kula hata chips. Ni watu wa huku ni waaminifu sana, wanaweza kulipa, si una hela yako.
Nyota tano. Kama wapi mzee ulikuwa unakulaga? Afu inaonekana una uzoefu na hizo hoteli. Kama wapi ulikuwa unakulaga hizo nyota tano?
Hoteli nyingi nje ya nchi. Unajua mimi nafanya kazi nyingi sana nje ya nchi. Sasa hoteli ya nyota 5 blaza. Kwanza hoteli za nyota 5 zote huwa zina ghorofa juu na ghorofa chini. Umeona? Kuna yani ghorofa ya juu kama imeenda 5, ghorofa juu zimeenda 10. Chini na penyewe kunakuwa kuna ghorofa 10. Hoteli ya nyota 5 kila kitu kina stika. Sio kama chips hapa hivi wanaletea imepigwa stika. Tunakuja kwa wazazi. Afu wahudumu. Blaza wahudumu ndo wahudumu dadangu nilikuwa. Ai, unajua wahudumu nilikubali. Yaani ile tu kukaribishwa unakutana na drone, afu ile drone inaongea. You are welcome. You are welcome. Sasa wewe hujui Kiingereza unaweza ukakimbia ukafikiri unaitwa polisi. Hoteli za nyota 5. Alafu nacheki kama hapa hivi nimemwita white yule pale eti niletee. Kule inakuja drone.
Bwana.
Na drone ile najua kama imeweka chips na kuja ina nini sehemu ya tomato inalaza namna hii. Tomato inadondoka. Tata, haikosei. Umeona? Alafu kama nini inakatwa kila kitu afu inadondosha tata, afu hauwezi kuchafuka. Ukidondokewa tena mchuzi kidogo inakuja drone nyingine ina kitambaa inakusafisha. I'm sorry, sauti inatoka. Automatic. Hoteli za nyota 5.
Kwanza unazijua drone wewe? Unazijua drone wewe?
Drone naijua.
Drone ni nini?
Drone ishapanda mimi.
Umepanda? Wapi?
Istanbul. Sasa mimi achana za drone za kupanda zile za hotelini. Acha.
Wewe hiyo.
Alafu sasa ukikuta nani nyota 5 kuna waterbed. Kitanda cha maji. Ukilala pale unabonyeza hapa temperature kama 30 unapiga tap kimechemka. Alafu ukijisahau nani vyumba vingine mle kulala unaweza ukaogopa.
Bwana.
Unaweza kulala hata chini. Sababu kila sehemu ni pazuri. Yaani hoteli za nyota 5. Acha hizi. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Yaani unajua nyinyi kila kitu mnaona kama vile masihara yani.
Awe muongo.
Sawa, mimi muongo, lakini nakusaidia nini kunitukana wakati mimi naongea mambo ya ukweli? Nataka nikupe mbili za mwisho kuhusu hoteli ya nyota 5. Hoteli ya nyota 5 lazima yani mfanyakazi wa pale wewe unajua lugha nyingi duniani.
Eh.
Hey, lazima ujue lugha nyingi. Hata lugha za walokole usijue.
Walokolea hao?
Hey, walokole unakuta pale mtu amekuja kanena kwa lugha kajazwa. Lazima na wewe umesoma zile lugha za walokole. Sasa anakuja pale kajazwa kafurika. Anasema randa raba, lazima utafsiri. Ujue.
Wewe unasijua?
Mimi sio mfanyakazi, nakwambia mfanyakazi wa nyota 5.
Ah.
Wewe vipi? Wewe usichanganye mambo.
Wewe ukifika unaongea lugha gani?
Yaani hoteli ya nyota 5, sikiza nikwambie, hoteli ya nyota 5 ni hadhi ya hoteli ambayo inazidi hoteli zingine zote ya kimataifa.
Zote.
Unakuta kuna bendera za nchi Mbalimbali, bendera nyingi sana yani ziko pale nje. Kuna bendera moja watu hawajui hadi bendera ya kuzimu huwa iko mwisho.
Kuzimu na
Ah, jamani kiboko sana.
Asikila eneo ambapo roho za watu zinakaa, watu wanaishi.
kuzimu na.
Sasa mwakilishi wake lazima ina bendera yake ipo pale.
Kwa kuzimu.
Hoteli ya nyota 5.
Sasa ulijuaje?
Marais sasa mimi sina, mara nyingi naishi kwenye hoteli za nyota 5. Kazi zangu mara nyingi field inakuwa huko. Kufanya kazi nje ya nchi.
Sasa
Utakuwa unaishi kutokea kuzimu wewe.
Umeona? Hotel kwa mfano Dubai pale kwenye hoteli za nyota 5 za Dubai, unakuta imejengwa kwenye bahari. Ndani mtu anaingia ndani anaona samaki anapita. Umeona bana? Samaki nini? Sasa pale ukiwa unataka samaki yoyote ukimuona ukisema kwamba bana mimi nataka nyama ya nyangumi ule. Ule nyangumi anakamatwa kule. Umeona? Anakatwa upande ambao unamtaka, unaletewa. Na yule nyangumi afi. Anatibiwa faster. Kuna hoteli kwa ajili ya wanyama pale. Nani hospitali kwa ajili ya wanyama. Samaki wa hoteli ya nyota 5 analiwa kidogo kidogo. Kuna vitu fulani lazima uelewe.
Wapi?
Na by the way mimi najua kwamba nyinyi bado. Why see? Mwite white. Najua bado baadaye mtakuja kunielewa. Mtakuja kuelewa tu. Karibuni, mimi nakaa ile nyumba balcony pale kuna gorofa moja ile. Mimi ndo nakaa pale. Ndo nyumba yangu.
Aisee, jamaa unafurahisha sana.
Asante sana. Mama. Asante sana.
Asante sana lakini kwa kutueleza maneno kama hayo.
Haya sawa.
Tumejua hoteli kubwa sana.
Malizia hiyo, malizia. White. Nitalipa kesho hiyo.
Yaani huyu jamaa katudanganya na sisi, yani tunakubali tu hivyo.
Ah, huyu muongo sana. Unajua mimi nimekaa nimemsikiliza sijui YouTube sijui kuku sijui nini.
Muongo sana huyu.
Ah, mimi nimesimuelewi unajua. Wewe
Umeona?
Mwenyewe sijamuelewa.
zile drone si kamera zile za kupaa zile anasema yeye kapanda kapanda kapanda
Eti
Anajifanya
kwenda.
kapanda kapanda wapi?
katembea hatari hadi bendera ya kuzimu.
Anajifanya kama yeye ndio msomi.
Na huyo nahisi kaanza kuongopa kwa sababu kwa na nyinyi wadada.
Sisi tumesoma.
Yule ndege yenu aingilie sema ndo kashindwa tu.
Ah,
Unamjua yule unamsikia.
Kuna watu tumesoma na madigrii yetu lakini.
anaanzaje?
Oya White.
Umeona?
White wewe. Unanidai au? Ah, njoo tuona.